Madam Dorothy Oluoch.
Asante sana.
Umekaribishwa katika studio za Radio Maisha, feel at home, eh?
Asante.
Asante. Utakaribia kipaza sauti kidogo tu vile ambavyo nimekaribia mimi. Yes, awesome. Habari ya KEMRI?
Tuko salama.
Mko salama?
Yeah.
Unasema kwamba uko based hapa Nairobi.
Tuko poa.
Aha. Ofisi za KEMRI hapa Nairobi, Dorothy, ziko wapi?
Pale Lenana Road 197.
Lenana Road 197. Najua tu Lenana School ambayo iko pale Dagoretti. Sasa ni hapo?
Hapana, Kilimani.
Eh. Oh, Kilimani.
Kilimani opposite Astral petrol station.
Ah, aha.
Hapo ndipo tupo.
Karibu sana Dorothy.
Asante.
Alright. So tutazungumzia safari ya mama mjamzito Dorothy. Akiwa mjamzito hadi ile siku ya kujifungua na vile ambavyo anatangamana tu na miundo tofauti pale hospitalini so that kuna safe delivery, mtoto ako salama, mama yuko salama, and kidogo tu utafiti ambao unaendelea katika shirika la KEMRI to make sure kwamba the health systems they work for the sake of the mother and the baby. Alright, eh? So Dorothy, hebu tupeleke safari ya mama mjamzito ya akiwa na mimba na hadi wakati ambapo anajifungua. Hiyo safari iko namna gani? The key points.
Okay.
Yeah.
Kweli kabisa kina mama wanajua ya kwamba wakiwa na ujauzito wanapaswa kutembelea kliniki. Hapo awali walikuwa wanaambiwa wafike kliniki at least mara 4, lakini kwa sasa tunaona wanaambiwa at least mara 8.
Aha. Mara 8.
Yeah.
Okay. Yes.
So mama anapogundua kwamba ana ujauzito anaanza ile safari ya kwenda kliniki, na pale anapata kuangaliwa.
Yeah. Aha. Aha.
Kuna test ambao mama anafanyiwa, kuna kupimwa damu, pia wanapata maelezo kuhusu nutrition au chakula ambayo wanafaa kukula. Baada ya hapo pia kuna other clinics ambazo wanapaswa kuenda, vile nimesema ni mara 8.
Yeah. Yeah.
Na ni muhimu kwa kina mama watembelee kliniki kwa sababu kando na kuangaliwa pia wanapata maelezo, so advice.
Yeah. Aha. Okay.
Na kuna changamoto ambazo zaweza tokea kufanya mama akose kufika kliniki. Ya kwanza ni akikosa fedha. Mama anahitaji kuwa na pesa ili aweze kupata nauli ya kufika kwenye hospitali.
Yeah. Yeah.
Ya pili, saa zingine unapata kuna madawa ama test ambazo pengine ataulizwa kulipa. La tatu ni upande wa health system, yani tukiangalia upande wa matibabu, kuna changamoto pia.
Yeah. Kidogo kabla tufike pale Dorothy, ndio tuende kwa utaratibu kidogo. Umesema kwamba inapendekezwa mama mjamzito aende kliniki mara 8.
Yeah.
And wakati mwingine utapata mama anauliza, sasa nikiwa na mwezi gani, nitaanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, at what particular stage in the pregnancy ndio mama nafaa aanze zile ni antenatal clinics, eh?
Yes.
Yes, wakati gani?
Wanaambiwa mara tu unapogundua uko mjamzito.
Oh, sure.
Yeah, na the first visit inafaa ikuwe within the first trimester.
Aha.
So isipitishe wiki 12.
Aha.
Alafu kuna pengine hapo tunasema 20 weeks, 26 weeks, 30, 34 hadi 40 weeks.
Hadi 40 weeks, yeah.
Yeah, hadi 40 weeks.
Aha. So make sure kwamba mimba yako ikiwa the first miezi 3, make sure kwamba umeenda kliniki, umeangaliwa na daktari.
Yeah.
So nasema kwamba kuna vipimo vya damu, kuna chakula, vital body organs, vile zinafanya kazi zinaangaliwa.
Hiyo kwa vile ninavyojua, kwa sababu mimi sio daktari wa kutibu, bali nafanya utafiti wa kuzungumza na kina mama.
Yeah. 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 Zungumzia changamoto Dorothy ambazo ulikuwa umeanza kuzungumzia na kusema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo katika hii safari yote tu ya ujauzito na pia kujifungua, ukasema mambo na nauli.
Yeah.
Aha.
Yeah. So nilianza pale nauli, pesa pengine za kununua madawa ambayo pengine anaweza kuambiwa anunue.
Yeah.
La pili, pengine tukiangalia upande wa hospitali pia kuna changamoto. Kwanza mama anaweza fika pale, kuna issue ya waiting time.
Yeah.
Na hii inatokana na pengine wamama wakiwa wengi kwenye kliniki, kulingana na ile idadi ya wauguzi ambao wako pale.
Yeah.
La tatu, pengine hata wauguzi pengine hawana Equipment ama what they need kupeana afya, I mean, afya bora kwa kina mama ama huduma bora. Kumbuka pia mama anatoka katika jamii na ni muhimu mama kupata usaidizi au social support kutoka pale nyumbani.
It is true.
Na kwa kawaida kina mama wako na kazi mingi pale nyumbani. Pengine anahitaji kwenda shambani, pengine ana watoto wengine pia wachanga ambao anafaa kuwashughulikia. Na asipopata ile usaidizi pale nyumbani, itakuwa vigumu sana yeye kufika kliniki kwa masaa inayotakikana.
Yeah. Yeah. Aha.
Na pengine akifika kwa kuchelewa, kuna wengine ambao wanaweza kukosa kushughulikiwa, waweze kuambiwa urudi tena kesho.
Yeah. Yeah. Ah.
So ni maneno kama haya.
Aha.
Yeah.
Unatangamana na wanawake kutoka backgrounds aina gani, Dorothy?
Okay. Kwa kazi yetu tunafanya katika counties tofauti tofauti. So tuna studies ambazo zinaendelea hapa Nairobi na counties zingine, Western Coast Region, Nyanza, na kina mama ambao wanatoka kwa socioeconomic status mbalimbali.
Yeah. Shirika la KEMRI, what is happening katika nyanja ya utafiti?
Okay.
Yeah.
So kuna studies mingi zinaendelea. Kuna wenzangu ambao wanaangalia maneno ya malaria, kuna maneno ya pneumonia, lakini nikirudi tu kwa upande wa kina mama, tuna qualitative studies, tunaangalia hiyo safara ya kina mama, na pia tunaangalia kuna study ambayo pia inaangalia mama akiwa na complication ama mtoto akiwa na complication, msafara wake uko aje.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
So tunaangazia maneno ya gender pia venye ina affect or ina influence hiyo experience yake ya kuhusu decision making, uwezo wake kwa kufanya uamuzi,
Oh, gender. Okay. Maamuzi, yes.
yeah.
Yeah.
Na pia access to resources na venye inachangia tena kurudi kwa ile swala la fedha, yeye kupata support kwa familia. Na pia kuna wengine ambao pia tunaangalia zile vulnerabilities na pia kujua tunaweza fanya nini ili access ya mama kwa matibabu ikue rahisi. Yeah.
Utafiti kama huu mnafanya kwa ushirikiano na nani? Washikadau wengine ni akina nani?
So tunafanya karibu kwa pamoja na tuko na investigators wengine ambao pia wanatoka Oxford, University of Oxford, wengine University of Harvard, na tunafanya kazi kwa karibu sana na mahospitali za government hospitals. So tunawa involve pia pale tunapoanza utafiti, tunaenda pale tunawaelezea tuko na huu utafiti ambao tunataka kufanya, tunazungumzia, na pia wanaweza pia kucontribute vile tunaweza imarisha utafiti.
Yeah. Uh-huh.
Na baada ya kupata information au ile results, pia tunarudisha kwenye hospitali na tunakuwa na mazungumzo katika hospitali zao, ni changes gani ambazo tunaweza ku introduce ili kuimarisha afya katika hizo hospitali. Yeah.
Wacha ni kuondoe kidogo Dorothy from maybe the main discussion. Maybe unaweza kutugusia the issues of maternal deaths. Yeah, wamama ambao wanajifungua na watoto ambao wanajifungua wanazaliwa. How are we statistically?
Yeah, tukiangalia tuseme maternal mortality na neonatal mortality imepungua, lakini sio sana. Bado tuko na few more steps and a lot of things that tunahitaji kufanya ili tuweze kufikia ile tunaita SDG goals 2030.
Yeah. Yeah. 2030. Yeah.
Kwa sasa tukiangalia zile statistics za maternal mortality tunaona kwa Kenya about 300 and something per 100,000 death. Na upande wa watoto wachanga au neonates, tuko about 21 per 1,000 live births. Yeah. Kwa hivyo bado tuko na mengi tunapaswa kufanya ili tuweze kufikia ile target ambayo tumeset.
Yeah. Okay. All right. Hizi tafiti, Dorothy, huwa zinafanyika katika maeneo kama Turkana huko sehemu kame kame. Do you ever do research in those areas?
Kwa sasa Tumeanza. Saizi kuna study ambayo inaangazia climate change na I think wanaangazia hizo sehemu ambazo wako na hizo shida za climate pia na vile ina affect health. Kwa sana sana tumekuwa upande wa Nairobi, Western, Kilifi na vile mambo yanaendelea kuchange tuna expand to those other areas as well. Yeah.
Awesome, awesome. Na tukimaliza kwa dakika 2, Dorothy, sijui kama uko na maneno ya kutumalizia on this subject matter, you have something to say?
Mm-hmm.
Yeah.
Afya ya mama na mtoto ni muhimu. Tunafaa kuweka mikakati ambayo inafanya experience yao ikuwe mzuri. Ikiwa mzuri watarudi na ku seek help katika hospitali, watajifungua hospitalini. Na kwa upande wa hospitali pia tunastahili kuimarisha quality of care katika hospitali na pia kujumuisha jamii ya kina mama. Asante.
Thank you so much, Dorothy Oluoch, msikilizaji kutoka shirika la KEMRI, anafanya kazi kwa karibu sana na wanawake ambao ni wajawazito, kuwapatia mashauri, of course, wakishirikiana na washikadau wengine to make sure kwamba safari yako wewe mama ambaye uko na ujauzito, safari yako inakuwa smooth so that you're healthy and also the baby is healthy and also in return we have a healthy community. Thank you, Dorothy, for coming. Wasalimie pale KEMRI, eh?
Asante sana.
All right.